Kozi, mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24? Ni time nyingine na muda mwingine tena. Tuko hapa kwa ajili ya kukupa update na taarifa zote ambazo zinafanya vizuri na kufanya poa ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Nomi Pro.
Wajanja na Wanyamwezi wote, we are here, tuna bang, tuna enjoy na tunakupa taarifa zote kwa time na kwa wakati sahihi. Bwana anajua mpaka sasa hivi ulipo hapo tayari umeshaisikiliza nyimbo ya kwake Harmonize pamoja na Abby Chams, ngoma ambayo inaitwa Lala. By the way, ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimefanywa mwaka huu 2025, lakini pia nimependezwa na video yake. Imekuwa ni video bora sana, video ambayo ina mvuto wa aina yake na ina ubora wa aina yake, na wamejitahidi kuiandaa au kuifanya katika mazingira mazuri. Sasa naomba ukumbuke kwamba kipindi ambacho Abby Chams anatoa ngoma yake ile ambayo ilikuwa inaitwaje, alitoa na Harmonize ile Furaha Yangu nahisi, nishagundua furaha ya ni Me Too, Me Too bwana, kumradhi, ile Furaha Yangu ni ya Harmonize. Sasa katika ile Me Too kulikuwa kuna popular trending ambayo ilikuwa ina trendi inayoonesha kwamba Harmonize na Abby wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Ya, ilikuwa hivyo na katika namna moja au nyingine ile haikuwa serious issue au ilikuwa sio kitu cha serious, ilikuwa ni just kiki kwa ajili ya kupromote wimbo.
Nomi Pro.
Lakini sasa hivi katika hii video ya Lala wameonekana pia katika mazingira ya kimahusiano au katika mapenzi, na ni kama kuna kitu ambacho kipo katikati, lakini sitaki kuzungumza sana, naomba nirudi na nirejee katika kauli ambayo ameiposti DC Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amezungumza kuhusiana na ukaribu wa Harmonize na Abby Chams, na amesema kwamba ukiangalia katika hii video ya Lala sekunde ya 33 utarealize kwamba kuna kitu ambacho kipo au kuna namna ambavyo ipo wawili hawa wanapendana, na changamoto inakuja tu ni kwenye dini. Abby ni Mkristo, Harmonize ni Muislamu. Lakini ingekuwa sio hivyo, Harmonize akikaza kidogo tu anaweza akamuoa Abby Chams. Harmonize akikaza kidogo anaweza akafanikiwa kumuoa Abby Chams kutokana na the way ambavyo wamekuwa wakipredict au wamekuwa wakifanya na the way ambavyo union yao imekuwa ikiwa na strong, ikiwa na matokeo positive, I mean, matokeo yenye faida.
Nomi Pro.
Sio mara ya kwanza Harmonize kuimba na Abby Chams. Wamefanya ngoma nyingi sana tofauti tofauti, na kwa bahati nzuri ngoma zote ambazo wamewahi kufanya pamoja au ambazo wamewahi kufanya kwa kushirikiana zote zilikuwa na positive impact, yani zilikuwa na matokeo chanya, na matokeo chanya hayo ni kwamba zote zilienda viral na zote ziliingia trending na zote ziliingiza mpunga wa kutosha tu. So ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwa mfano kama Harmonize ataamua kutulia na ataamua kuwekeza akili yake na mawazo yake aweze kutulia na Abby, wanaweza katengeneza kapo bora sana ambayo itakuja kuwa kama Navy Kenzo. Unajua kwa Tanzania kapo ambayo imedumu kwa muda mrefu ni ya Navy Kenzo, Aika na Nahreel, na wawili hawa hapa wameweza kudumu kwa muda mrefu na wamefanikiwa kwenye muziki wao kutokana na kapo yao. So this time around Harmonize akitulia na Abby wanaweza wakafika mbali, lakini pia wakafanya mangoma ambayo yanaweza akaja kuleta tuzo kubwa kubwa Tanzania kama vile Grammy na tuzo zingine zingine, BOT, vitu kibao. Yeah, so ukiwa kama mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24, mimi nakukumbusha tu kwamba kazi yangu ni moja, kukuletea taarifa zote na kila trending ambayo inafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo.
Nomi Pro.
Na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Wanyamwezi na wajanja wote tayari wamesha subscribe Hot Data 24, kuwa miongoni mwao basi usiache kusubscribe na kuturn on all notification, na ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Asante na kwa heri kwa sasa, tukutane katika update zijazo.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.